Owino, gavana wa jimbo la Nairobi. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa, asante sana Brian, asanteni sana. Haya, asanteni sana, asanteni sana, asante sana Ambassador. Mungu akubariki. God is good and all the time. Wow, asanteni sana. Jamii ya Masai, enter super, enter super poki. Ashe oleng. Asanteni sana. Sasa Reverend, umenifurahisha sana sana sana, na ukishatuombea siku ya leo utupake mafuta. Wale wengine wakikuja waambie mafuta imeisha, wamwagie maji. Nashukuru, mmenifurahisha sana sana. Umejua kanisa is a hospital for sinners. Wenye dhambi wote, hii ndio hospitali yao, including myself. Sasa nakushukuru na nataka nichukue hii nafasi kwa kupongeza sana kwa kutukaribisha. Nimejua ni short notice, na hata kama ni short notice, katika kitabu cha First Kings 17 Prophet Elijah alitumwa na Mwenyezi Mungu, akaenda akapata mama mjane ambaye alikuwa na mtoto wake mmoja, akamwambia kighafla venye tumekuja, akamwambia nataka unipatie maji na mkate, si ni ukweli? Kisha mama akasema niko tu na mafuta kidogo na unga kidogo, na kisha tukishakula basi hatutakuwa na chochote, tutamalizwa na njaa. Basi mama alikubali, akapika chakula akapatia Elijah. Kukaa kidogo, huyo mama alibarikiwa, jagi ya mafuta ilijaa ikamwagika, na tena ile bag ya unga pia aliongezewa mingi zaidi. Na katika hiyo kiangazi, kwa sababu kulikuwa na njaa sana, huyo mama alifanikiwa na njaa haikumuua. Kwa hivyo siku ya leo venye tumekuja hapa kighafla, tumekuja hapa na tunakuachia katika hii kanisa blessings. Hii kanisa will be one of the greatest churches in this world. Miaka 2-3 tu, na kama hujaona mabadiliko, utaona hao viongozi wako katika uongozi, hao wenyewe watakuja wainue hii kanisa. Ninashukuru sana. Na kwa wanakanisa, tumeambiwa tusiseme siasa, although the best place ya kusema siasa, Reverend, ni kanisa, kwa sababu viongozi wote wanachaguliwa na Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anachagua viongozi, na tena siasa ndio inaleta development, na tena kanisa ndio mtu hawezi danganya. Kwa hivyo hao wanasiasa wote wa encourage wakuje kanisani, wakiwapatia ahadi, unajua ni ukweli, si ni hivyo? Wamama warembo mne, vijana ria, wazee TV, Bishop Tialala. Asante sana. Sasa Bishop, this Almighty God that we worship is a God of turnaround. Na katika kitabu cha Zechariah 4:7, the Bible says that we worship a God of turnaround. That the Almighty God, may you turn my mountains into a molehill, the way he did to Zechariah. And therefore, kwa wale watu ambao wako kanisani, may the Almighty God turn your lack into abundance. May he turn your sickness into healing. May he turn your mess into a message. May he turn your addiction into freedom. May he turn your challenges into victory. Na ili Mwenyezi Mungu aturn around your challenges, lazima ujiandikishe.
Niko kadi. Je, wewe uko kadi? Niko kadi, uko kadi, tuko kadi. Na hiyo kadi ndiyo risasi ya mabadiliko. Hiyo kadi ndiyo itatupatia kazi. Hiyo kadi ndiyo itasaidia mashamba zetu zisinyakuliwe na wale mabepari. Hiyo kadi ndiyo itabadilisha maisha yangu na wewe, ndiyo itaelimisha mtoto wako. Na nataka niwashukuru sana na nichukue nafasi kukaribisha wajumbe ambao wako hapa.